Asante sana wapenzi watazamaji, wale wote ambao mnazidi kunisaidia hela ili niendelee kupata matibabu. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia. Mliweza kuniambia niunde till number, paybill, niweze kuwawekea hapo ili kile kidogo ambacho unatuma na mwingine anatuma kidogo, hata kama ni 50, 20, 100, 1000, 500, ili niweze kuundwa mgongo. Niliwaambia kwamba nilipata matatizo ya disc bulging, ndio maana sometimes unaona nasimama hata hivi. So hizo disc ziliweza kufura zikalalia nerves, na mnaelewa nerves ndizo zinapeleka ujumbe kwa miguu, kwa mwili, kwa mikono, kwa akili. So nerves za miguu na za mikono zimeweza kulaliwa na umwe mwili mzima. Kama leo nimeweza kuamka nikiumwa vibaya sana, bado wacha niweze kuunda hii kanda tena nirudi hospitali mahala ambapo nilikuwa nimeenda jana physiotherapy. So wapenzi watazamaji, mkiendelea kunisaidia, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. So kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na gazeti moja hapa nchini, zinasema kwamba mpasuko unazidi kuonekana katika chama cha Rais William Ruto, chama cha UDA, mahala ambapo viongozi maalumu wanazidi kuonekana wakitangaza kwamba wataondoka ndani ya chama cha UDA kwenda kutafuta chama kingine ambacho kitawasaidia kuwania viti mbalimbali ambavyo watakuwa wanawania katika uchaguzi ujao. So wapenzi watazamaji, mtanivumilia nikikanyaga huu mguu, nikikanyaga huu mguu, mtaelewa ni shida ya miguu ambayo, yani ni shida ya mgongo ambayo niko nayo. So siwezi nikasimama sana. So kama sasa hivi sijaweza kwenda nimeze dawa hospitali, na zingine bado sijaweza kumeza. So tunaelezwa kwamba baadhi ya wabunge ambao ama baadhi ya wabunge na baadhi ya viongozi ndani ya chama cha UDA ambao wanashikilia nafasi kubwa kubwa ndani ya chama pamoja na nafasi ndani ya bunge za seneti pamoja na bunge la kitaifa, miezi ya hivi karibuni wameweza kuamua kukuwa wakosoaji wakuu wa serikali ambao wanamkosoa Rais William Ruto ambaye sasa hivi anazidi kukabwa koo na wandani wake Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani. So sote tunakumbuka kwamba watu ambao walianza kumkosoa Rais William Ruto ni wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua. So wakaanza kumkosoa Rais Ruto kwa kuweza kukosea kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, mtu ambaye waliweza kutafuta naye kura katika uchaguzi uliopita. Lakini kando na hao wabunge pamoja na maseneta ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua, wengine sasa wameweza kujitokeza ambao wanajaribu kumrarua Rais Ruto, huku wale wa Rigathi Gachagua wao wakiendelea kumshika koo. Je, ni akina nani hawa? Tunaelezwa kwamba seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, ambaye kulingana na nafasi ambayo anashikilia katika bunge la seneti kama majority whip wa chama cha UDA, ni miongoni mwa viongozi wa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza ambao siku za hivi karibuni wameweza kukosana na serikali ya Mheshimiwa Ruto, na sasa hivi wameweza kukosana na Rais Ruto, na sasa hivi wanaonekana kukosoa miradi ya serikali kama vile Seneta Boni Khalwale ameweza kuonekana akikosoa mradi ambao unaendelezwa na naibu rais Kithure Kindiki katika taifa letu la Kenya. So katika hii kanda ninataka nikueleze wabunge wote, maseneta wote, magavana wote ambao wanataka kuondoka ndani ya chama cha UDA. Ni kama 20 and above. Wewe tegea tu uweze kusikiliza mpenzi mtazamaji. Mnamo siku ya Jumanne wiki iliyopita, Dr. Khalwale, seneta wa kaunti ya Kakamega, ambaye chama hicho cha UDA waliweza kumpea nafasi ya kukua chief whip, kuweza kuhakikisha kwamba ananyorosha maseneta wa chama cha UDA ndani ya bunge la seneti ili waweze kufuata kanuni za chama cha UDA. Aliweza kusema kwamba chama cha UDA kimeweza kukufa na hakina nafasi eneo la Western part of Kenya, ama ukipenda upande wa Waluhya, mahala ambapo aliweza kutoa sababu nyingi ambazo yeye kulingana na yeye aliweza kuona kwamba chama hicho kimeweza kukufa upande wa Western part of Kenya. So Boni Khalwale ameweza kujiunga miongoni mwa viongozi ambao serikali inazidi kukamata kama vile Jane Kihara pamoja na viongozi wengine ambao serikali inazidi kukamata wakiwa wanawawekea makosa kwamba wao ni wahalifu, terrorist. Kwa sababu siku hizi unajua ukikamatwa na serikali wanakusingizia kwamba wewe ndio unadhamini maandamano. Sasa ukidhamini maandamano wewe ni terrorist. Kulingana na seneta Khalwale anasema kwamba niliweza kupigia kampeni chama cha UDA eneo la Kakamega na nikaweza kupigia serikali ya Mheshimiwa Ruto kampeni upande wa Waluhya, na ninaweza nikawaambia wazi kwamba chama hicho hakipo tena pale. Khalwale akaweza kusema. Vile vile viongozi wengine na wao wameanza kuonyesha dalili za kuweza kuondoka ndani ya chama ambacho baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 kiliweza kuonekana kwamba ni chama kikubwa, kitu ambacho kinaonyesha kwamba huenda 2027 William Ruto akalemazwa na kuondoka kwa uendani wake wakubwa. So mambo haya kuondoka ndani ya chama cha UDA yameweza kusababishwa baada ama yameweza kuletwa baada ya wendani wa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani mwaka uliopita kupitia kwa bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, kuonyesha dalili za wazi kwamba wao hawataweza kumpigia William Ruto kura, pamoja na wendani wengine kutoka upande wa Kisii pamoja na Nyamira wabunge kuweza kuonyesha dalili ya wazi kwamba watamsapoti Fred Matiang'i. So kitu kingi ambacho kimeweza kuchochea viongozi sasa kutoka ndani ya chama cha UDA kwanza kutoka ni wendani wa Rigathi Gachagua, maseneta, magavana kwanza kuondoka. Alafu kidogo kidogo wabunge wengine kutoka Kisii na Nyamira kutoka chama cha UDA wametangaza kwamba wao watamsapoti Fred Matiang'i na wala sio William Ruto ambaye atakuwa anatafuta duru ya pili ya uongozi. Mfano ya wabunge kutoka Kisii ambao wameweza kutangaza wazi kwamba watamsapoti Fred Matiang'i ni mbunge wa North Mugirango Joash Nyamoko kutoka kwa chama cha UDA ambaye ameweza kutangaza kwamba yeye sapoti yake itakuwa ya Daktari Fred Matiang'i. Atakuwa anajiunga kwenye chama cha Fred Matiang'i kuweza kuhakikisha kwamba anampigia sapoti Fred Matiang'i. So tunaelezwa kwamba viongozi wengine kama vile gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata pamoja na wabunge kama vile Ndindi Nyoro wa Kiharu, Mohamed Ali wa Nyali ni miongoni mwa viongozi ambao wako ndani ya chama ambacho kinaongoza taifa letu la Kenya ambao wameweza kugeuka na kuwa wakosoaji wakuu wa serikali. So kulingana na hizi taarifa, kituo chetu cha Kenyan Media kimeweza kugundua kwamba sasa serikali imeweza kuamua kuwapiga kiboko, ama kituo chetu cha Kenyan Media kimeweza kugundua kwamba baadhi ya wabunge pamoja na wawakilishi wadi ambao wako nominated MPs pamoja na nominated MCAs kutoka eneo la Mlima Kenya pamoja na kote nchini wanazidi kupasha misuli kutokana na mabadiliko ya siasa katika taifa letu la Kenya, ili na wao waweze kuhama kutoka kwa chama cha UDA. So wanazidi kupoteza wakati kwa sababu hawawezi wakahama sasa hivi. Wakihama sasa hivi watapewa adhabu na waweze kunyimwa mshahara jinsi ambavyo Gloria Orwoba aliweza kufanyiwa. So wao wameweza kusema kwamba watasubiri mpaka 2026 ndio waweze kuonyesha dalili ya kuweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA. Those are nominated MPs and nominated members of parliament. Wameweza na hii inaonyesha wazi sababu ambayo iliweza kufanya chama cha UDA kwa machungu wakaweza kumfukuza Seneta Gloria Orwoba, na sasa hivi wako njiani kuwafukuza nominated MCA Joy Mwangi kutoka kaunti ya Nairobi pamoja na nominated MCA Anne Thumbi kutoka upande wa Nyeri kwa kuweza kuunga Rigathi Gachagua mkono. Na nielewa. So baadhi ya nominated MPs na MCAs wanasema kwamba wao wataanza 2026. Kwa nini? Hawataki waweze kufukuzwa, jinsi ambavyo wanaona dalili kwamba Anne Thumbi kutoka Nyeri pamoja na wengine kutoka upande wa Nairobi wanatarajiwa kufukuzwa na chama. Kulingana na Dr. Boni Khalwale, yeye ameweza kueleza kwamba sababu ambayo imeweza kufanya ameweza kukata uhusiano wake na serikali ni kwamba kuna some elements, kuna wabunge wengine pamoja na maseneta pamoja na viongozi wengine ndani ya chama cha UDA ambao wameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa economic empowerment. Wameweza kuleta mradi ambao haukukua kwenye manifesto ya chama cha UDA, manifesto ambayo waliweza kuuza kuelekea kwa Wakenya kipindi cha kampeni. Mfano akaweza kusema kwamba maneno ya economic empowerment program, mahala ambapo viongozi wanaenda wanamwaga pesa kote nchini. Kindiki akienda Machakos anasema kwamba rais ameweza kuachilia milioni 4 na yeye ameweza kuachilia milioni 2. Akienda Kisii anasema kwamba rais ameweza kuachilia milioni 3 na yeye ameweza kuachilia milioni 1.5 ili kuweza kuwasaidia kina mama. Kulingana na Dr. Khalwale anasema kwamba mambo kama hayo hayakukuwa kwenye manifesto ya chama cha UDA, na hivyo basi ni kuharibu pesa kuliko kuweza kushughulikia yale mambo ambayo yalikuwa kwenye manifesto. So kulingana na Bwana Khalwale, yeye anasema kwamba hizo pesa zinachafuliwa badala ya kuweza kufanya mambo ambayo ni muhimu kwenye chama cha UDA. Kuna gavana mwenye anaitwa Cecily Mbarire ambaye ni mshikilizi wa mwenyekiti wa chama cha UDA, naye ameweza kuonyesha dalili kwamba anataka kuondoka ndani ya chama cha UDA chake Rais William Ruto, ili mradi mwaka 2027 aweze kurudi kwenye chama, aweze kurudi kwenye nafasi yake ya ugavana, kwa sababu Cecily Mbarire is a first term governor under UDA party, na yeye angetaka 2027 akuwe re-elected. As we speak, katika kaunti yake ya Embu, UDA is dead. As we speak, UDA is dead on arrival. So anataka kuweza kuhama kutoka kwa hicho chama, atafute chama ambacho kinapendwa eneo la Mlima Kenya. Maybe anaweza kajiunga na Rigathi Gachagua ili kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta muungano ambao ataungana nao ili kuweza kushinda nafasi hiyo ya ugavana. Ukiweza kuangalia mfano, mnamo Juni Cecily Mbarire aliweza kupasua mbarika na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya chama cha UDA ambao wanampangia kuweza kumwangusha. Lakini alipoweza kulia hadharani, Kithure Kindiki aliweza kukimbia na kuweza kumwongelesha. Lakini kulingana na taarifa ambazo tunapokea, Madam Cecily Mbarire yupo na mipango ya kuweza kugura chama cha UDA kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta muungano mpya kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027, muungano ambao hautaweza kukataliwa na serikali ama muungano ambao hautaweza kukataliwa na wananchi wa Mlima Kenya. Gavana mwingine, mpenzi mtazamaji, mwenye yuko njiani kuhama ni gavana wa kaunti ya Murang'a mwenye ni Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata naye ameweza kuonyesha dalili za kukosoa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Mfano, kipindi ambapo kuna yule kijana mwenye aliweza kupigwa risasi jijini Nairobi kipindi cha maandamano, yule kijana mwenye alikuwa anauza mask, mwenye hakukuwa na silaha lakini akaweza kupigwa risasi na afisa wa polisi. Kipindi cha mazishi yake upande wa Murang'a County, gavana huyu aliweza kusema kwamba ameweza kukasirika na jinsi ambavyo serikali inawaua wananchi kwa kuweza kuua watu kutoka upande wa Mlima Kenya. Mfano, aliweza kusema kwamba the government has wronged us on a great scale for taking the lives of young people. We will not accept it. Alisema kwamba hawataweza kukubali, kumaanisha kwamba na yeye ameweza kugundua kwamba hii serikali ambayo anasapoti ni serikali ambayo ni mbaya. Kwa hivyo kitu ambacho kilioko 2027 anatafuta muungano mpya. Mbunge kama vile Ndindi Nyoro ambaye aliweza kuondolewa kutoka kuwa mwenyekiti wa bajeti pamoja na mipangilizi pale bungeni, ameweza kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto ni clueless with no business calling itself a government. Yaani ni serikali ambayo haijui abukudu. Yaani ni serikali ambayo haijui kitu ambacho inafanya. Hey! Mambo yamechemka. Yaani ni serikali ambayo haijui mambo ya kufanya. Huyo ni mbunge Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akasema kwamba a government that is not remorseful after murdering people but instead gives police shoot to kill orders can only be living dangerously. Unasikia? Yaani serikali ambayo haina huruma baada ya kuweza kuua watu na badala ya kuweza kukuwa na huruma wanaambia polisi waweze kuwaua watu wengine zaidi. Hiyo ni serikali ambayo ni dangerous. Ni serikali ambayo haina kitu ambacho kinaitwa huruma. So mbunge Ndindi Nyoro na yeye akaonyesha dalili ya kuweza kuondoka. Mtu kama vile Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, naye ameweza kuonyesha dalili ya kuweza kuondoka. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali ambaye ni mara ya kwanza kuweza kuchaguliwa ndani ya chama cha UDA, kwa sababu 2017 tunajua kwamba aliweza kuchaguliwa kama mbunge huru, yaani mbunge ambaye hakukuwa na chama. Ameweza kuonyesha dalili ya kuondoka ndani ya chama kwa kuweza kuonyesha kutulia, hataki kuweza kujihusisha na mambo yoyote ya serikali, na badala yake ameweza kuamua kukosoa hiyo serikali. Mara ya kwanza kabisa mwaka uliopita tuliona mbunge Mohamed Ali akiandamana na Rais William Ruto kila mahala ambapo anaenda, lakini hivi karibuni ameweza kuachana na Rais Ruto. Mfano, mwaka huu mwezi wa 4 Mohamed Ali aliweza kutishia kuweza kuondoka ndani ya chama cha UDA baada ya kuweza kusema kwamba Hassan Omar ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA ama ukipenda Secretary General wa chama cha UDA anatumia chama kile cha UDA kuweza kujibenefit yeye mwenyewe kutoka kwa kaunti ya Mombasa. Hassan Omar ambaye ni Secretary General wa chama cha UDA pamoja na Mohamed Ali wako na imani kuja kumuondoa mamlakani Abdul Swamad Nasir, gavana wa kaunti ya Mombasa. So viongozi hawa wawili, Hassan Omar pamoja na mbunge wa Nyali Mohamed Ali, wako na ambition ya kuja kung'ang'ania kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa. And that is the reason as to why wanaonekana hawapikiki katika chungu kimoja, kwa sababu Mohamed Ali ameweza kuona kwamba William Ruto atampea tikiti ya moja kwa moja Hassan Omar ambaye ni Secretary General kuweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, na yeye hivyo basi kuachwa nje. Mfano, Bwana Mohamed Ali aliweza kukosoa mbunge wa Belgut Nelson Koech kipindi ambapo aliweza kuunga mkono maneno yake Rais Ruto kupiga risasi wananchi ambao wanaandamana. Mfano, huyu mbunge aliweza kuandika kwenye mtandao wake kwamba shocked by the remarks made by Belgut MP Nelson Koech endorsing the shoot to kill order against the anti-government protest, advocating the use of extreme force by police only fans that flames of necessary violence that risk eroding the respect for life and dignity. I urge the police to exercise resistance and honor their responsibility to protect and safeguard lives, and to remember they alone will be held accountable for their actions when matters of human rights violation are brought before the court. Aliwaambia ukweli. Sasa hivi mnaambiwa mpige wananchi risasi, lakini kipindi ambapo unapelekwa mahakamani unaenda wewe peke yako. Kando na hao, wabunge wendani wake Rigathi Gachagua wengi sana, na wao wamesema kwamba watahama kutoka kwa chama cha UDA. Mfano, Edward Muriu, mbunge wa Gatanga, amesema ataondoka. Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central, amesema ataondoka kwa chama cha UDA waweze kuingia kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, amesema ataondoka. Seneta John Methu wa Nyandarua amesema ataondoka. Seneta Karungo Thang'wa wa Kiambu amesema ataondoka. James Gakuya, mbunge wa Embakasi North, amesema ataondoka. Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, amesema ataondoka. Njeri Maina, women rep wa kaunti ya Nyeri, amesema ataondoka. John Nyutu, seneta wa kaunti ya Murang'a, amesema ataondoka. James Murango, seneta wa kaunti ya Kirinyaga, amesema naye ataondoka. Sasa mpenzi mtazamaji, hawa wote wakiondoka wakiingia kwenye chama chake Rigathi Gachagua cha DCP, do you think William Ruto atakuwa na miguu kweli ya kupiga kampeni? Kwa sababu wale vigogo ambao walikuwa wanamsaidia kupiga kampeni wote watakuwa wamehama kutoka kwa chama cha UDA, wameweza kuingia kwa chama cha DCP au vyama vingine. Boni Khalwale mwenye aliweza kumsaidia Ruto kupiga kampeni ataenda. Mohamed Ali, Ndindi Nyoro pamoja na viongozi wakuu umeweza kuwasikia. Unaona William Ruto kweli atashinda kura za mwaka 2027 ama huu ni mwanguko wake umeanza kuonekana? Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo. Pole sana kwa kuweza kuwasumbua kusimama hivi kusimama hivi, ni vile ambavyo nimeweza kuchoka na mgongo unauma. Tupatane kwa kanda ijayo, kipindi ambapo nitakuwa nimetoka hospitalini maybe kwenda saa 11, saa 12 ya jioni. Mungu aweza kuwabariki.